Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Job Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, Waziri wa Fedha na Mipango, mwenyeji wetu Mkuu wa Mkoa wa Dodoma, Mheshimiwa Anthony Mtaka, viongozi wote mlio katika meza kuu, waheshimiwa mawaziri mliopo wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, viongozi mbalimbali wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa na viongozi wa dini mliopo, viongozi mbalimbali mliohudhuria, ndugu wananchi, mabibi na mabwana. Naanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutuwezesha kukutana hapa katika hafla hii muhimu ya uzinduzi wa mpango wa kitaifa wa matumizi ya fedha za mkopo nafuu zilizotolewa na Shirika la Fedha la Kimataifa IMF. Fedha hizi zimetolewa kupitia programu inayojulikana kama Rapid Credit Facility ambazo zimepangwa kutumika kwa ajili ya kukabiliana na athari za maradhi ya UVIKO-19. Natoa shukrani zangu za dhati kwako Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kunialika katika shughuli hii muhimu. Bila ya shaka uamuzi huu wa kufanya hafla hii kubwa kwa ajili ya kuzindua mpango wa kitaifa wa matumizi ya fedha hizi kutoka IMF ni kielelezo cha juhudi zako katika kuendeleza misingi ya utawala bora hapa nchini. Unaendeleza msingi muhimu wa kuwapatia taarifa wananchi juu ya masuala muhimu yanayohusu maendeleo ya nchi yao. Kwani baada ya mkopo huu kupokelewa, ungeweza kutoa maelekezo na maagizo ukiwa ofisini kwako juu ya mipango na matumizi ya fedha hizi, lakini hekima na busara zako zimekuelekeza utushirikishe sisi viongozi wenzako na wananchi, na kwamba tukio hili muhimu lishuhudiwe na Watanzania wote kupitia vyombo vya habari. Tunathamini sana busara zako na juhudi zako katika kuendeleza utawala bora. Mheshimiwa Rais, fedha hizi tumezikopa katika kipindi hiki kigumu ambacho uchumi wa dunia ukiwemo wa taifa letu umeathirika sana kutokana na janga la ugonjwa wa UVIKO-19. Kama tunavyofahamu, maradhi haya yameathiri takriban sekta zote muhimu za maendeleo na utulivu wa uchumi wa dunia. Sekta za uzalishaji, usafiri, utalii, fedha na huduma za jamii kama afya na elimu zote zimeathirika. Hivi sasa, wakati nchi nyingi zinaendeleza juhudi za kufufua uchumi na kuibua mikakati mipya ya kurudisha maisha katika hali ya kawaida, kumekuwa na ugumu na ushindani mkubwa wa kupata fedha kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo kwa mataifa na hata kwa kampuni zinazotaka kuwekeza katika nchi mbalimbali. Kwa msingi huo, natumia fursa hii kutoa shukrani za dhati kwa Shirika la Fedha la Kimataifa IMF kwa kutupatia mkopo tuliouomba katika kipindi hiki kigumu kwa maendeleo ya taifa letu. Tunaishukuru IMF kwa kufanya kazi kwa karibu na serikali zetu zote mbili, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Ushirikiano wetu na IMF una mchango mkubwa katika kuimarisha ustawi wa wananchi kwa pande zote mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunathamini sana utaratibu ulioanzishwa na IMF wa Rapid Credit Facility ambao unaziwezesha nchi zinazoendelea kupata mikopo nafuu kwa matumizi ya dharura katika miradi yenye lengo la kupunguza athari za kiuchumi zilizotokana na ugonjwa wa UVIKO-19. Mheshimiwa Rais, tunatoa shukrani kwako kwa kuhakikisha kwamba katika mkopo huu kunakuwa na mazingatio maalum kwa mahitaji ya matumizi ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kama unavyofahamu, uchumi wa Zanzibar umeathirika sana kutokana na ugonjwa wa UVIKO-19 Ambao umeathiri kwa kiwango kikubwa sekta ya utalii, ikiwa ni muhimili mkuu wa uchumi wa Zanzibar. Hivi sasa sekta ya utalii, licha ya kwamba ndiyo chanzo kikuu cha mapato, imekuwa na uhusiano wa karibu na maendeleo ya sekta nyingine, ikiwa ni pamoja na kilimo, uvuvi, usafirishaji, biashara, huduma za fedha, afya na elimu. Kwa hiyo, kuathirika kwa sekta ya utalii kumeathiri sekta zote hizo. Hivyo tunatoa shukrani nyingi kwako kwa kutuwezesha kupata mgao wa fedha hizi ambazo zitatumika katika kupunguza athari katika sekta hizo. Napenda nikuhakikishie fedha zilizotengwa zitatumika kwa kuzingatia maeneo ya vipaumbele na malengo yaliyowekwa kwa mujibu wa masharti yaliyopo. Katika kutekeleza hilo, nitahakikisha kunakuwa na nidhamu ya matumizi ya hali ya juu ya fedha hizo. Kama mlivyosikia, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imetengewa dola za Kimarekani milioni 100 ambayo ni karibu shilingi bilioni 230, fedha ambazo kwa hakika tutazifanyia kazi nzuri katika maeneo yaliyokusudiwa, na kama alivyosema Waziri wa Fedha, tutazisimamia kwa karibu sana. Mheshimiwa Rais, naomba nimalizie maelezo yangu kwa kukuhakikishia kwamba tutaendelea kukuunga mkono katika kutekeleza mipango iliyopangwa na juhudi unazoendeleza katika kuiongoza nchi yetu na mapambano dhidi ya ugonjwa wa UVIKO-19. Tunamwomba Mwenyezi Mungu akupe nguvu na akuzidishie busara na hekima ili uendelee kutuongoza na nchi yetu ipate maendeleo ya haraka na makubwa zaidi. Baada ya maelezo haya, nakushukuruni sana kwa kunisikiliza.